Akamaliza. Huyu bwana akazungumza hapa akamaliza, lakini tumzungumze huyu Mtume Muhammad. Siku ile inashuka ile aya, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kumetokea nini siku ile? Lazima uwe na tarehe hii. Siku ile kumetokea nini? Baada ya kushushiwa mtume aya hii, Jibrili ataka kuondoka, aachane na mtume pale. Mtume akamuuliza Jibrili, hal wajadta fi hadhihi rahmati min shay'in? Wewe Jibrili wataka kuniondoka, wewe umepata nini katika hii rehma ya mimi kuleta? Ni rehma ya ulimwengu, wewe umepata nini? Asema, kwako nimepata, na mimi Mungu amenisifu baada ya wewe kuja, ndio napata sifa yangu, napata sifa kwamba kwako wewe ndio nasifiwa na Mungu kwa rehema yako. Umesifiwa nini pale Mungu aliposifu kusifu mimi kwa kazi? Innahu la qawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Sifa hii haikupatikana ila kwa wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, Jibril anasifiwa na Mungu, dhi quwwatin, mwenye maguvu mengi, inda dhil arshi makin, mwenye arshi tukufu. Huyo Jibril muta'in, mwenye kutoiwa, thumma amin, kisha mwenye kuaminiwa kwa kuleta wahyi kwa mitume. Sifa hii imeletewa kwa baada ya kuja mtume na Jibril apata sifa. Huyo mtume kote kote huko alikuwa kang'ara, hana chochote. Wamtizama ndio hivyo hivyo. Sallallahu Muhammad. Kisoma wansikia? Wansikia? Vyombo vipo na sisi. Sallallahu Muhammad. Mtume huyu tunayemsifu hapa ni yule mtume ambaye siku itafika. Shekhe aligusia kidogo, naona niendeleze kidogo, manake simalizi na mimi mpaka nisome kasida yao. Lazima nami nisome kasida yao. Mwingine jasho limefika kiunoni, mwingine jasho liko tumboni, mwingine apiga mbizi kabisa, na jua limesogea, ubongo unachemka. Sala mtume ataondoa Nabiullahi Adam. Adamu, hali ni mbaya, muombe Mola wako ije hukumu, kila mmoja ashike njia yake. Atafuatwa Adam. Adam aseme leo inanitosha nafsi yangu, mimi nilikula tunda kule peponi, nilikaa mimi miaka mingi tu peponi na kula supu, nikaletewa binti mmoja wa hatari yule, kutizama ubavu wangu wa mwisho akatokea binti, macho yanang'ara kweli kweli, alinihangaisha katika pepo. Sala mtume, nikala tunda kule, leo ndio siku ya hukumu, sina kauli, tokeni nendeni, nendeni kwa Nuhu. Afuate Nuhu naye, Nuhu naye aseme mimi Nuhu niliomba dua nikamwambia Mungu, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara in tarduhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara, usiache kitu. Hawa wamepinga tauhidi na wamedharau kweli kweli hawa. Mvua ikashuka kutoka mbinguni na maji yakatoka ardhini yakakutana, hakikubaki kitu. Lakini ile watu wangu mimi wamekufa, lakini Makima wamekufa, Nyegere amekufa, Nguchiru amekufa, Tumbili amekufa. Leo watakwenda kwa Mungu kuuliza, na sisi tumefanya nini? Wewe umewaletea tauhidi yale majambazi, sisi imetudhuru nini? Huyu Nuhu katuonea sisi. Tokeni leo na vita kubwa, nendeni kwa Ibrahim. Ibrahimu ya Rabbi nafsi naye aseme mimi nimesema uongo, mimi nimesema uongo.
Walipomtaka twende kule kwenye sikukuu zao, nikamwambia inni saqim, mimi mgonjwa. Pesa kwa uongo. Tazama uongo mzuri anauogopa mwanamume yule, uongo mzuri kama huu, kumbe ataka kuvunja masanamu yao. Leo siku waongo wote wanahukumiwa, wewe kazi yako ni umbea tu. Umeona? Yaani uongo kama huu mwanamume yule kauogopa. Wewe ni kusema uongo kwenye vijiwe, na leo kama si mbea huwezi kunywa kahawa kwenye kijiwe. Inna lillahi. Tokeni kidogo, twende wapi? Nendeni kwa Musa. Musa atamkuta Musa, tumekuja shufaa ya Musa, muombe Mola wako, hali mbaya. Musa aseme mimi nilimpiga gumi mtu wa Firauna kule Misri, akakata pale pale, gumi moja akakata. Leo wauaji wote leo wanahukumiwa leo, mimi huwa tokeni, mimi muuaji. La ilaha illallah. Haya, tufanyeje? Nendeni kwa Isa, nendeni kwa Isa. Isa akutwa amekaa katika kivuli hivi, mitume amehifadhiwa, rafiki yangu, wanakula supu zao kidogo kidogo. Isa naye aseme, ninyi wana mwenda wapi? Asema sisi twaja kwako, umuombe Mungu wako, adhabu imekuwa ngumu hii, hali ni ngumu. Aseme mimi kule dunia nimeitwa Mungu, mimi mwana wa Mungu. Hawakutosheka watu wangu, wakachukua mabanzi ya miti wakavaa shingoni, wamekufa nayo, wakazikwa nayo, mabanzi ya miti hayo. Inna lillahi, na kondo kubwa na vita, mimi nina vita. Nyinyi jamani, ondokeni nyinyi. Twenda wapi? Nendeni kwa Habibillah, kwa Mtume Muhammad.
Salu ala nabi.
Mtume yeye aseme analaha, analaha, hilo langu bwana. Swala ya Mtume, mwahangaika bure, hakuna. Ya qailan rabbi da'utuka ummati fayujabu bi rabbi samawati nida ya qaila rabbi da'utuka fayujabu bi rabbi samawati في خلقنا في خلقنا بالحق يغلق الأرض كما
Ya qaila,
Msemaji mkuu siku hakuna msemaji, kila mtume kabana ngenge. Ndiyo, hana kauli manake, kabana ngenge. Ndiyo, kila mtume kimya. Ya qaila, msemaji mkuu, siku ambao hakuna msemaji ila wewe. Utamwambiaje Mungu? Rabbi inni da'autuka ummati, ninawaombea ummati wangu, maana ummati wangu wa Nuhu ummati wake, wa Isa ummati wake, wa huyo nani nani yote ummati wake, wa Nuhu ummati wake, wote wote, takataka zote ni ummati Muhammadi. Rabbi da'autuka ummati, na kuomba ummati wangu nasikia. Fayujabu min rabbi samawati nida, atajibiwa mnada kutoka kwa Bwana wa mbingu saba huko.
Fi khalqina, e Muhammad, kwa viumbe wote, ishfa, omba upewe, ishfa, omba Muhammad upewe. Innana, haka ilivyo, bilhaqi, kwa haki, lam nukhlifu liamrika mawida, haitapingwa amri yako, ni kiaga toka inaungwa mbingu na ardhi, wewe ndio shafaati lumma. Wantizama, ndio hivyo, ndio mganga anayetushughulisha hapa sisi. Huyo ndio mganga aliyotuweka mpaka saa hizi sasa. Mwanamume atakayesababisha ulimwengu wote umenyamaza, hakuna Bushi, hakuna nani, hakuna mbea yote, wote kimya. Mungu atujalie kheri, Mungu atujalie kheri. Sheikh Omar, Mungu atujalie kheri. Na sisi tunamtangaza Mtume kama mlivyosikia vijana walivyochemka hapa na kasida zetu hizo zote zote, sayaya yake ni Mtume Muhammad. Kuna kuimba mtume hapa, baba yangu Sheikh Muhada kavimba upande, hakuna, ni mtume tu, ni mtume tu, sio mtume, ni mtume, ni mtume tu. Mungu atujalie kheri inshallah. Jamani, usiku umekwenda sana, na sisi wengine tutatanga usiku huu inshallah taala. Shemeji yangu anajua hii, si atamfanyaje, lakini tumetimiza hadhara ya Mtume Muhammad, na yote mliokuja, malipo yenu yako kwa Mungu. Kila aliyoshughulikia mtume atalipwa na Mungu. Nyinyi wenye kuzuia mchango wa mtume, lakini makadiani matafuta tatizo kwa mtume, sio mtume tatizo. Nyinyi makadiani matafuta tatizo kwa mtume, kuweni kwa mtume huyu, kwani we Mirzai wewe, huu utume umeutoa kwa mama gani wewe? Huyu ndio mtume. Tizama hawa, mtu mmoja tunasema sisi katika sera ya mtume, thumma arra nafsahu ala alqabail biannahu rasulullahi fil ayami almawsimiya. Wakati yani ulikuwapo wakati mtume anawakuta majambazi wale Makuraishi wabaya, anaambia mimi ndio mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kadiani hujazaliwa na baba yako. Mbea mkubwa. Assalamu alaikum warahmatullahi.